Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Habari mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari. Licha wadau mbalimbali kujipiga kifua katika kuwasaidia wenzetu wa Mnarani, bado faraja haijakuja kwa watu hao, kwani hadi hii leo wananchi wa huko wanakosa huduma ya maji safi na salama na kukosa mahitaji ambayo yanahusiana na maji ikiwemo kuoga, kunywa na shughuli nyingine ambazo zinahitaji maji. Hawa hapa wenyewe wakizungumzia kadhia ambayo wanaipata kutokana na kukosa kwa maji hayo. Tufanye nini ili kuwasaidia wenzetu hawa? Mimi na wewe tuna jukumu basi la kuona kwamba faraja inakwenda kwa watu wa Mnarani, na watu wa Mnarani wanaishi kama wanavyoishi wananchi wengine wa visiwa hivi vya Zanzibar. Hii ni Pwani Habari.
Ya kwanza maji. Hivi unaonavyo nashindwa kuoga, sina maji, nakuja kusudi hivi hivi. Ehe. Huyu hapa mwanangu, aona huyu mwanangu. Wote hapa nang'arai. Usijasema nini, hatujashindwa ngijio, twashindwa maji.
Zingatia kwamba wao wana uwezo zaidi wa kuyapata hata ikiwa ni nje ya hapa. Lakini sisi ndio uwezo wetu ni mdogo. Tukiyakosa hapa hatuna pengine pa kuyapata. Kwa hivyo hatuko tayari kwamba wawekezaji wao wakose. Tuko tayari tupate sisi na wawekezaji.
Mpaka leo tuna miezi 6 ipo meli Unguja haijateremsha bomba, haijapata nafasi bandarini pa mnyama meli. Kwa maji hayapatikani mpaka meli hiyo itakapopata uwezo wa kufunga gati ikashusha bomba, zikagawanywa, nyingine zikaja huku Pemba, ndio tufikirie kupata.
Mabomba tayari yameshashushwa, makontena 45 yapo bandarini. Kwa hivi sasa kinachofuata ni utaratibu wa kutoa bandarini, ya Pemba ije Pemba na ya Unguja bakie Unguja.
Niwahakikishie kama mwakilishi wake wa mkoa wa Kaskazini Pemba, nitayasimamia majukumu haya ili kuona kwamba suala la maji linakamilika, suala la barabara linakamilika na masuala mengine yote ambayo ni kero kwa wananchi tutawapatia ufumbuzi unaofaa.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.